Fund tusaidie, sioni hata mali imenisaidia mimi kama youth. Juu mimi mwenyewe na hustle hapa na pale, napata hii moja mbili, masomo tunasoma wapi, inaishia tu hapa hapa tu. University tunaenda tunasoma, tukimaliza ni hivyo tu, unabaki tu kwa mlango. So huyu rais wetu aweze atekeleze kile ambacho alituahidi sisi kama youth. Sasa tuache tuhangaike hapa na pale.
Alizungumzia mambo ya bodaboda, akazungumzia watu ya mkokoteni, akazungumzia watu wa hali ya chini, at bottom up. Tunataka tu watu wa bottom tuone pesa ikiingia kwa wananchi, watu wawe na pesa ndio maisha iwe rahisi. Shida ni nyingi, watu wanauana kwa sababu ukosefu, wizi iko juu kwa sababu ya ukosefu. People are very hungry.
Na kutokea tangu rais ahidi kazi mtaani, wengi hiyo kazi mtaani hakuna, ndio hatujaona bado. Mimi sijaona kazi mtaani hapa hivi. Chenye angefanya, I employ so many youths, na wale ghost workers wenye pia wako kwa kazi huko juu, mtu ako na kazi mara mbili akuje paka akague yeye, hata youths pia wapate kazi.
Tunasoma ndio tuende tufanye mjengo. Mjengo is not enough for us. Because mjengo, I believe even mtu wa class 8 anaweza fanya mjengo. I believe mtaro inaweza tengenezwa hata na mwenye hajasoma. So as for the president, kindly give us another option. Sasa tunatuambia ati tusome, kazi ni kazi. Kazi haiwezi kuwa kazi. Kazi depends on, hauwezi soma mamaka auze ng'ombe, then babaka auze shamba, then by the end of it unaenda kutengeneza mtaro. It doesn't add up.
Watoto wetu wanasoma na fee iko juu, arudishie sisi fee nyuma, fee iko juu. Alafu yeye alikuwa anatupatia Hustler Fund kama wamama tufanye nayo biashara. Hustler Fund ya 500 haiwezi kufanya biashara. Atupatie pesa ya kufanya biashara wao wa mama mboga ili tufanye nayo biashara mzuri.